Nimekusaidia? Utaenda ukaombe Roho Mtakatifu, sio? Ukiomba tembea kwenye hizo dimension. Then tukikutana tena semina ijayo, wewe utakuwa wa kwanza kutoa ushuhuda, sawa? Siku ya kwanza ya semina. Jina la Yesu libarikiwe. Mambo ambayo Roho mwana wa Mungu anaweza kuyafanya. Mwana wa Mungu anaweza kuamuru mambo na yakatokea. Mwana wa Mungu ana uwezo wa kuamuru. Mathayo 4 mstari wa 3. Ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru jiwe hili liwe mkate. Shetani anajua mwana wa Mungu yeyote ana uwezo wa kuamuru. Ndio maana siku ile akamwambia hivi Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, amuru jiwe liwe mkate. Nisikie, mtoto wa Mungu, hicho kitu unachokitaka unaweza kukiamuru kikakusikia na kikakuitikia. Nilipokuwa nafundisha hii kitu kwa mara ya kwanza, nikawaambia watu kuhusu hela. Nikawaambia unaweza kuwa unataka hela na hauna hela, na unajua kuna mtu atakupa hela. Andika jina lake, amka naye saa 8 usiku. Mimi naomba mbinu za kivita. Amka naye saa 8 usiku, halafu unapoamka na jina lake muamrishe akupe hela. Si kuna mtu anaelewa hapa? Unamwambia fulani fulani, najua una hela, imeandikwa Mungu atanipa watu. Sasa mimi Mungu amenipa wewe, na kuamuru nipe hela, nipe fulani fulani, najua hii connection unaweza kunifanyia, najua. I command you whether you like it or not, nitafutie nafasi. Nilivyohubiri ile siku nikatoka, baadaye akili kaniko, nikasema isije kuwa upako ulikuwa unaongea pale afu ni ya uongo, ngoja nifanye majaribio usiku. Usiku nikaamka, nikaandika majina yangu kadhaa pa, nikashuka nayo chini, nikapiga magoti. I was like para kasupa kata ya banda, Mungu huyu hapa anaweza kunipa hela na mimi siwezi kumuomba hela fulani, na kucommand nipe hela. I command you, give me money. I commanded them that night. Ule usiku nikalala, ilikuwa saa 9, niliomba mpaka saa 10, halafu nikalala kidogo ili niamke niende morning glory, nilikuwa na huduma mahali, niende morning glory kama 11 hivi. Ninaamka saa 11, kuna huyo mmoja amenitumia hela saa 10 na dakika 30 na kitu. Yaani kabla hapajakucha, hakuwa na namna. I commanded her to send me money, akatuma hela. Sema songesha nao Mungu awape nini? Haleluya. Nikajua kumbe inafanya kazi Bwana. Kuna kitu nataka kikuzalie. I say kichukue, kisemeshe. Haukibembelezi, kilazimishe. Umeshakibembeleza sana, hakitaki kuitikia. Awamu hii kilazimishe. Mwana wa Mungu yeyote anaweza kutoa amri na kitu kikamsikia. Jambo la mwisho, mwana wa Mungu anasikilizwa. Pointi ya kwanza, mwana wa Mungu anatoa amri. Pointi ya pili, mwana wa Mungu anasikilizwa. Akawaambia hivi, huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni. Marko sura ya 9 mstari wa 7. Alikuwepo Yohana saa hiyo, walikuwa wanamsikiliza Yohana. Lakini Yesu alipotokea, alipomaliza kubatizwa namna hii, Mungu akazungumza kwamba hii sio zamu ya kumsikiliza Yohana tena. Mmeshamsikiliza Yohana, inatosha. Sasa hivi hapa anayesikilizwa ni mwanangu. Nikwambie mtumishi wa Mungu, ukikaa kwenye nafasi ya uwana, unapoomba jambo lolote, lile jambo limeamriwa kumsikiliza mwana wa Mungu. Akitokea mwana wa Mungu, hata kama lilikuwa linasikiliza wachawi, linaacha kusikiliza. Lilikuwa linasikiliza mizimu na laana, linaacha kusikiliza, linamsikiliza mwana wa Mungu. Kuna mtu ameelewa hapa? Nimefanya hivyo kwa haraka, nimemaliza hili jambo haraka ili walau dakika 5 tuamuru mambo. Mwana wa Mungu yeyote anaweza kuamuru mkate uwe jiwe. Mwana wa Mungu yeyote.
Anaweza kuamuru umaskini uwe utajiri, anaweza kuamuru hasara ziwe faida, anaweza kuamuru kudumaa kuwe kukua, anaweza kuamuru amani na ikawa. Mimi sijui wewe unataka kuamuru kitu gani, ila tunachoenda kukifanya dakika hii ni kuamuru matokeo. Simama, shika bahasha yako. Si mliwapa bahasha? Au kuna mtu hana bahasha ya sadaka ukuchukua jana ungehitaji? Wale wasio na bahasha, nyosha bahasha, nyosha mikono. Waratibu wapatie. Wapatie. Nyosha mkono wako juu ambaye huna bahasha. Wengine wenye bahasha tushushe kwanza. Amuru huo umaskini uondoke. Amuru hiyo hasara iondoke. Amuru hiyo aibu iondoke. Amuru hiyo mtu mkorofi ahame. Amuru huo utasa uondoke. Amuru huo kukataliwa kuondoke. Amuru ugonjwa ukuachie. Leo hatuombi kama yeyote. Leo tunaenda kama mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu anatoa amri na mwana wa Mungu anasikilizwa. Leo hatutakuombea, leo unajiombea mwenyewe.
Ndio.
Tumekuwa na muda mrefu wa kuombea, leo unajiombea mwenyewe. You are going to command the change of that situation.
Yes.
Amuru badiliko la hiyo hali.
Ndio.
Hiyo hali itasikia na itabadilika.
Amen.
Watu wa kanisa, amuru uamsho kanisani kwenu.
Yes.
Amuru watu waitikie vitu vya kimungu. Amuru huduma ikue. Amuru jina la biashara yako likue.
Ndio.
Amuru mpaka wako uongezeke. Amuru Tanzania ikuitikie. Iamuru, haina namna, haina namna. Inamsikia mwana wa Mungu na itaitikia. Amuru matokeo mazuri kwa watoto wako. Wameshaferi sana, inatosha. Amuru awamu hii wafaulu. Amuru ndoa zije kwenye familia yenu. Familia haina ndoa yoyote. Hey, hamna hata aliyeoa na kuolewa familia. Command ndoa ziitikie. Mimi nina ushuhuda. Mimi kuna kitu ilikuwa inaniuma. Nyumbani kwetu hakukuwa na ndoa hata moja. Kakaangu amekuja hapa, alikuwa na visingizio vingi, haoi visingizio vya kutosha. Eti sioni wa wewe, wanawake wote hao huoni wa kuoa, haoi. Dada yangu naye mfuata, naye umri umesogea, haolewi. I was like, Mungu acha utani. Hii ngoma imekaaje hii? Mbona watu tumenyooka hatuna shida? Nini tatizo? Haiwezekani. Tunaomba hamna. Mwaka jana kakaangu alioa tarehe 10, wewe uliolewa tarehe ngapi? Taja. 13. Dada yangu akaolewa Disemba. Ilikuwa mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Wewe subiri na yangu tunasherehekea, msiogope. Haleluya. Kuna mambo lazima uyavalie njuga. Ukienda hivi hivi shetani ni mjinga sana. Anaona hawa wanawashikilia. Yaani kuna saa inabidi ukasirike. Mimi mwaka jana nilikuwa naomba kama mjinga. Ukinisikia naomba nataja majina ya ndugu zangu. Yaani kwenye maombi nasikia Peter Matongo. Yaani niko busy kutaja majina. Nasahau hata kama niko kwenye huduma na wahudumia watu. Nasahau. Sio jambo lilikuwa linanisumbua. Hii ngoma imekaaje? Yaani kuna vitu lazima uvikasirikie. Alafu sasa hivi unaanza kuvipa amri. Oya, whether you like it or not, inabidi tu uniitikie. Hela imetosha, hela kwa inanikimbia. Awamu hii inabidi hela ituitikie. Iitikie. Wateja inabidi waitikie biashara zetu, waitikie.
Ndio.
Watu wakubwa waitikie vitu vyako. Kuna mtu amenielewa hapa? Ni dakika 5 tu za kuamuru. Kuna mtu mmoja amekuchosha, unatamani atoke. Muamuru ahamishiwe huko Mpimbwe ndani ndani. Si Mpimbwe hata ni wapi, napo nimepanyanyasa kweli. Apelekwe huko maji moto, ambako mtandao hata haushiki, aone kama ni raha kuwanyanyasa wenzake. Umenielewa? Jirani huyo msumbufu, muamuru ahame huo mtaa.
Amen.
Kuna mzee wa kanisa anakusumbua, ahamishwe na yeye.
Fired.
Inua mikono yako juu. Umeelewa maombi?
Amuru huo ugonjwa, kiamuru kisukari. Kisukari kinasikia, hamna ugonjwa unamshinda Bwana.
Yes.
Kiamuru hiyo kansa, kansa inasikia. Sasa wale mnaowahiwahi, wawekeni chombo cha sadaka huko, usiondoke na sadaka. Bora sadaka uiache huko ndani kuliko kuondoka nayo, sisi tutakuombea. Kwa tunakuombeaje Bwana, utajiombea mwenyewe. Nyanyua mkono wako juu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo ninasimama kama mwana wa Mungu, ninaamuru matokeo yaniitikie, matokeo kwenye mambo yangu, matokeo niitikie, niitikie, niitikie.
Jioni ya leo ninasimama kama mwana wa Mungu.
Ayaanza kuomba sasa.
Kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Saa hii tunakuja kama wana wa Mungu aliye hai. Saa hii tunakuja kama wana wa Mungu aliye hai. Kila aliyempokea alimfanya kuwa mwana. Saa hii tunakuja kama tuliofanywa kuwa wana. Saa hii tunakuja tuliofanywa kuwa wana. Tunaamuru, tunaamuru matokeo, tunaamuru matokeo kwa jina la Yesu. Tunaamuru, tunaamuru, tunaamuru vihame, giza liondoke. Tunaamuru kwa jina la Yesu, tunaamuru, tunaamuru kwa jina la Yesu, tunaamuru, tunaamuru kwa jina la Yesu, tunaamuru uamsho, tunaamuru uamsho, tunaziamuru pesa, tunaiamuru pesa, tunaiamuru pesa kwa jina la Yesu, tunaziamuru afya, tunaiamuru magonjwa katika jina la Yesu. Tumekaa kwenye nafasi zetu za kuwa wana, tumekaa kwenye nafasi zetu za kuwa wana. Tunaamuru sasa maadui wa huduma, tunaamuru sasa maadui wa biashara zetu, tunaamuru sasa adui wa ndoa zetu, tunaamuru sasa adui wa watoto wetu, tunaamuru sasa adui wa kazi zetu kwa jina la Yesu. Ni kuhama, ni kuondoka, ni kuhama, ni kuondoka, ni kuhama, ni kuondoka. Wanaondoka, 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 wanahama, wanakimbia, wanahama. Amuru, amuru, amuru kwa jina la Yesu. Ndio, umekaa kwenye nafasi yako, umekaa kwenye nafasi yako, umekaa kwenye nafasi yako, itumie vizuri. Amuru, wewe ni mwana, umefanyika kuwa mwana, una haki, una haki ya kuamuru chochote. Wewe unasikilizwa, wewe unasikilizwa, wewe unasikilizwa. Saa hii mbingu zimefunguka, zinakusikiliza, zinakusikiliza. Amuru, amuru hiyo hali, amuru hayo mazingira, amuru, amuru kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Tunaamuru sasa, waliosema tutafilisika, watafilisika wao. Waliosema tutaanguka, wataanguka wao. Waliosema tutaishiwa, wataishiwa wao. Tunaamuru kuishiwa kwao, tunaamuru kuishiwa kwao kwa jina la Yesu. Waliosema tutakimbia mjini, wanakimbia wao. Tunaamuru, tunaamuru. Waliosema tutawaogopa, wanatuogopa wao. Tunaamuru sasa, amuru, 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 usinyamaze, amuru. Unasikilizwa, unasikilizwa saa hii, unasikilizwa. Waliosema utaacha kwaya, wanaacha wao. Waliosema utaacha wokovu, wanaacha wao. Waliosema utaacha kutumika, wanaacha wao. Amuru, amuru, unasikilizwa. Sema, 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 sema kwa jina la Yesu.
Nimekaa Bwana kwenye nafasi yangu katika jina la Yesu. Ninaamuru sasa, ninaamuru sasa katika jina la Yesu. Ninaamuru Bwana, ninaamuru Bwana iwe ubaya kwao, ninaamuru Bwana iwe giza kwao, ninaamuru Bwana pasiwepo wa kusimama mbele zangu. Ninaamuru Bwana kudondoka kwao, ninaamuru Bwana wakimbie wao, wakimbie wao, wakimbie wao, wakimbie wao, wakimbie wao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaamuru, tunaamuru ndoa zitokee, tunaamuru ndoa zitokee, tunaamuru uamsho, uamsho wa vijana, uamsho wa mabinti. Tunaamuru Bwana habari ikuitikie Yesu, ikuitikie Yesu, ikuitikie Yesu. Bwana, tunaamuru ikuitikie, ikuitikie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inatokea, inatokea, yanatokea, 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 yanatokea. Unayoamuru yanafanyika, yanafanyika, yanafanyika. Ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii. Ninamwona yule bibi anakimbia mji, ninamwona yule bibi anakukimbia, anakukimbia, anaacha mji wake, anakimbia, anaacha mji wake, anakimbia. Rapasheke ropopopo yenderebosha. Amuru, amuru, amuru kwa jina la Yesu. Tunaamuru watoto watokee, tunaamuru utasa utoke, tunaamuru utasa utoke katika jina la Yesu. Wewe amuru, amuru mwana wa Mungu. Ndio rapapa roposhaka reposha, nguvu za kuwesha, nguvu za kuwesha, mambo yote ziko juu yako, nguvu za kuyawesha, nguvu za kuyawesha, nguvu za kuwesha, nguvu za kuyawesha kwa jina la Yesu ziko juu yako, nguvu za kuyawesha yaliyokusumbua, nguvu za kuyawesha yaliyokukwamisha, nguvu za kuyawesha yaliyokuchelewesha ziko juu yako, ziko juu yako. Amuru sasa, amuru sasa, nguvu za kuwawesha na adui zako, nguvu za kuwawesha wapinzani wako ziko juu yako. Paulo anasema ninayaweza yote, yote ni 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 yote, na la kwako ni yote. Amuru nguvu za kuyaweza, nguvu za kuyaweza, mambo yote ziko juu yako. Ni kuamuru sasa, amuru, amuru, acha kushangaa, amuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaamuru, ninaamuru mioyo yao iyeyuke, ninaamuru mioyo yao iyeyuke, ninaamuru mioyo yao iyeyuke. Usisalie ujasiri ndani yao, usisalie ujasiri ndani yao. Ninaamuru sasa, ninaamuru sasa, ninaamuru sasa, amuru miungu ya kwenu ikuachie, amuru miungu ya kwenu ikuachie kwa jina la Yesu. Ndio, ndio, robos rikiribos ra. Amuru mwana wa Mungu, amuru mwana wa Mungu, nguvu za kuendesha, nguvu ya kuyaweza. Hatukuleta duniani watuweze, tulileta duniani tuyaweze. Hatukuleta duniani watuweze, tulileta duniani tuyaweze. Hiyo nguvu ya kuweza, ya kuweza, ya kuweza kufika unapopatamani iko juu yako. Nguvu ya kuweza kufika kwenye ndoto zako iko juu yako, iko juu yako. Amuru sasa, amuru kwenda, amuru kwenda, amuru kwenda. Hamna cha kukuzuia, hamna cha kukukwamisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa Jina la Yesu tunaamuru Bwana, kanisa litaenda, kanisa litaenda, kanisa litaenda, kanisa litaenda katika jina la Yesu. Kanisa la Tanzania litaenda Bwana, litaenda Bwana, litaenda Bwana. Tunaamuru huduma zetu zitaenda, zitaenda, zitaenda. Tunaamuru waimbaji wetu watakwenda, watakwenda, watakwenda. Tunaamuru watoto wetu wataishi, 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 wataishi. Amuru kimya, amuru, amuru usinyamaze, amuru usinyamaze, amuru usinyamaze. Acha kuangalia muda, acha kuangalia saa, acha kuangalia muda. Ni saa ya kuabudu, ni saa ya kuabudu katika jina la Yesu. Rebesha, yekere, rapapa, rikopos, ropopo, ramanda, rikikia, ramando, ropoya, shakata, rapapa, rokokotoya, rikiki, robosha, ripaya, ropo, rikaka, ropopoya. Ninaamuru uhamisho wake unatokea, anahama kwa jina la Yesu. Ninaamuru anakimbia huu mkoa, ninaamuru anakimbia, atakaa tena, atakaa tena, atakaa tena kwa jina la Yesu. Anaondoka, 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 anaondoka. Wana wa Mungu, tuna haki ya kusikilizwa. Wana wa Mungu, tuna haki ya kusikilizwa. Wana wa Mungu, tuna haki ya kusikilizwa. Atakaa Katavi, atakaa Mpanda, itamkataa, itamkataa. Nimeamuru kwa jina la Yesu, atakimbia, ataondoka, ataondoka, ataondoka kwenye madhabahu yako. Nimesimama, ninaamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ataondoka, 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 hatashindana tena, hatashindana tena, hatashindana tena kwa jina la Yesu. Tunaamuru sasa, tunaamuru sasa, tunaamuru sasa, tunaamuru sasa, tunaamuru sasa kwa jina.
Shekele baba basoto. Inua mikono yako juu ukiwa umeshika sadaka yako. Maswele baba basata. Sema, e Mungu Baba, ninapoomba ninaambatanisha na sadaka yangu. E Bwana, kama hautasikia maombi yangu, sikia sauti ya sadaka yangu, sikia sauti ya dhabihu yangu. Nipe matokeo, nipe matokeo, nipe matokeo, nipe matokeo, nipe matokeo, nipe matokeo. Hebu msemeshe Bwana kuhusu hiyo sadaka. Nipe matokeo. Eleva, eleva.
La Yesu. E Bwana, e Bwana, sadaka hii ikufanye ukimbie.
Oh, unaweza ukaleta sadaka yako huku ukiomba.
Matokeo yametokea.
Leta sadaka yako huku ukiomba.
Ropopoposa
Kama bado unaendelea kuomba, endelea.
yekerebosa kwa sadaka hii, kwa sadaka hii, kwa sadaka hii,
Olama baba. Wale tunaoweza kuleta sadaka, leta. Bwana itazame sadaka yao.
kwa sadaka hii.
Hata usiharakishe. Kama bado unaisemesha, isemeshe. Yesu, siangalie hizo sadaka. Ulikumbuka sadaka ya Kornelio. Kumbuka sadaka yao. Inaweza isifikie kiwango. Hata ni pray. Baba. Watu wapewe kazi. Upande huo ugonjwa ukata uondoke, aibu iondoke, migogoro iondoke, ndoa yako ipone, Yesu aponye wazazi wako, upate uhamisho, upate kibali, matokeo, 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 matokeo. Ya. Rakokoko. Nini kimeshindikana? Bwana akupe, Bwana akupe, Bwana akupe. Alipe hayo madeni, alipe hayo madeni, alipe hayo madeni. Aondoe hiyo aibu, aondoe hiyo hasira. Umekuwa na hasira, akuondolee. Umekuwa una mateso, akuondolee, akuondolee. Wakulipe, unawadai hawakulipi, wakulipe, wakulipe, wakulipe. Umeenda hospitali, umeambiwa fibroids ziondoke, uvimbe uondoke, aibu iondoke, matokeo, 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 watu wapate matokeo kwa jina la Yesu.
Yanatokea kwa jina la Yesu. Unaenda kuwashangaza.
Haleluya. Dakika moja hapa tumsikilize mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe tena. Nina ushuhuda kidogo, unaweza ukawachosha, lakini nataka kushuhudia. Asubuhi ya leo tulikuwa tuna ibada. Wakati tumetoka pale nje, nikamnunulia mtumishi Naomi mua. Baada ya kumnunulia mua, nafsi yangu ikaniambia, mua. Kahubiri wiki nzima mua. Nikafadhaika kidogo, lakini kiasi cha pesa sikuwa nacho. Nikawaza, nilikuwa na 3,000. Natakiwa nirudi nyumbani alafu nirudi hapa. Sikurudi nyumbani, nikabaki hapa nazunguka tu. Baadaye nafsi yangu ikaniambia shuka kidogo hapo chini. Wakati nashuka hapo chini, nafsi ikawa inaniambia natamani ninunulie Naomi tunda, alafu sijajua sasa tikiti atalibebaje, atakula gesti tikiti? Hapana. Lakini nikawa naendelea kutembea. Ghafla nikakutana na rafiki yangu mmoja, akaniambia ulienda leo kanisani? Anasali huko. Nikamwambia ndio nilienda. Akasema mimi sijafanikiwa kwenda, lakini na yeye nimemkuta tukakaa barabarani, anasema anamsubiri mteja, yeye anauza nini? Maepo. Akaniambia lakini usiende, ngoja nikupatie maepo 4, lakini ndo tamanio langu. Kwa hiyo nikapewa maepo. Kile nilichokuwa nimetamani kumletea Naomi nimefanikiwa, na nitamkabidhi hapa, kwa sababu moyo wangu nilimwambia Mungu natamani nimpe zawadi ambayo ni ndogo, na epo linaashiria upendo, na nimepewa pasipo kutoa hata mia. Kwa hiyo nimependa niwashuhudie na nyinyi, kwa sababu mimi ushuhuda, nakumbuka Naomi siku ya kwanza alisema ninaanza semina, miongoni watakaokuwa na ushuhuda na wewe jiombee uwepo. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimekuwepo mimi. Naomba sijui nisemaje, lakini hivyo tu, naomba nimpatie. Sijui ni mazuri, sijui ni mabaya, lakini mimi nampatia.
Mungu akubariki sana kwa upendo. Mungu akubariki kwa huo moyo. Maepo yangu jamani. Haleluya. Wow, nashukuru sana. Amebariki.
Haleluya! Simpigie Bwana Yesu makofi. Inua mikono yako nikuombee baraka za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, watakatifu wako hawa wamenipokea siku 8, wamenitunza siku 8, wamekubali kushirikiana pamoja na mimi siku 8. Kuna watu wamesafiri kutoka wilaya mbalimbali, wamekuja mahali hapa siku 8, wameacha familia zao, wameacha nyumba zao. Kuna watu wametoa fedha zao, kuna watu wametoa vyombo vyao vya usafiri, kuna watu wamefunga kwa ajili ya semina hii. Kila mmoja amefanya kile alichoweza kwa ajili yako. Wako watu wametumika tangu Jumatatu, wameimba na ibada ikajawa na uwepo wako. Neno lako linasema mahali watakapowapokea semeni amani ikae humo. Nami Bwana sitaondoka bila kusema amani ikae nao. I declare and decree kwa jina la Yesu, amani ya Bwana ikae na watu wa Katavi kwa jina la Yesu. Amani ya Bwana ikae ofisini kwako. Amani ya Bwana ikae nyumbani kwako. Amani ya Bwana iondoe migogoro. Amani ya Bwana iondoe aibu. Amani ya Bwana iondoe mashindano. Amani ya Bwana iondoe ugumu wa maisha. Amani ya Bwana ikufungulie milango. Amani ya Bwana ikupanulie mipaka. Amani ya Bwana ifute machozi yako. Vile umenitunza, vile umetumika pamoja na mimi, Bwana akuheshimu. Bwana akuheshimu. Bwana akuheshimu Katavi. Bwana akuheshimu NLC. Bwana akuheshimu KKKT. Bwana awaheshimu wote mlioshiriki kukamilisha huduma hii. Heshima.